Ukiziangalia zile kanuni za mashindano kwa ujumla wake, bingwa atapatikana kwa wingi wa pointi. Mpaka sasa Yanga ndo ana pointi nyingi kuliko klabu nyingine yoyote, si ndivyo? Ambacho nitakacho kujibu kwamba Yanga ipeleki mechi tarehe 15. Baada ya tarehe 15 njoo tuulize Yanga imepeleka pointi zao zinaendaje, si ndivyo? Na nataka nikuthibitishie, bingwa wa nchi hii hatopatikana kwa kubebwa. Yaani kama kuna watu wanajidanganya kwamba Yanga haji atuendi tarehe 15, kuna timu wataitengenezea mazingira waipe pointi 3 ili ichukue ubingwa. Nchi hii bingwa hatopatikana bila mpira kuchezwa. Na amezungumza hapa mratibu kwamba tarehe 15 ukifanyika ujanja ujanja, basi ligi ndio itakuwa imeishia hapo. Yaani kwa maana Watanzania watarajie kwamba msimu wa 2024-25 Tanzania hakuna bingwa. Yaani kutakuwa hakuna, alafu wao ndo watajua nini watakachofanya. Tena sio wao watakaochukua nafasi zao. Yaani hili tunalizungumza kwa sababu sisi wa Tanzania.
Mwelekeo wa tarehe 18. Kwa nini nasema hivi? Ikitokea tarehe 15 wameingia pale uwanjani bodi ya ligi hao wenzetu marefari wakasema Yanga ananyang'anywa pointi 15, ligi imeishia hapo. Ligi imeishia hapo. Nisikie vizuri. Kauli yetu kama Yanga, hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Sasa ikitokea tarehe 15, ndio maana nimesema hapa, hatutanyang'anywa pointi yoyote ambayo tumepata kwenye jasho, kwa jasho uwanjani. Ikitokea tarehe 15 wameingia na marefari wao pale, wameingia na makamisa wao pale, kila kitu kimekamilika, Yanga hatupo. Wakasema Yanga ananyang'anywa pointi zake, Simba anapewa pointi 3, Yanga anafika pointi 15. Ligi ya nchi hii imeishia hapo. Nini tutafanya? Nini kitaendelea? Tutaitana hapa hapa. Nini kitaendelea? Tutaitana hapa, tutajuana hapa baada ya siku 15. Ndio maana tumesema hainyang'anywi pointi yetu hata moja. Na wakitaka wafanye hivyo, wakitaka wao wafanye hivyo tarehe 15.
Tunaunga mkono kauli yetu ile ile iliyoongelewa na kamati ya utendaji kwamba hatutacheza mechi mpaka tupate ufafanuzi wa hizi hoja mbili: ni nani anasababisha mechi isichezwe, au bodi ya ligi mlalamikaji nani wanakwenda kuwalalamikia mpaka akafikia hatua hiyo. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari, naomba nyinyi waandishi wa habari mwe mashahidi, umati uliowazunguka nyuma yenu hao ni viongozi tu wa matawi, na kwa bahati nzuri katiba Yanga ina uwakilishi. Tungesema wanachama wote wa Dar es Salaam waje, ili eneo dogo lisingetosha. Hao ni wawakilishi wa matawi mbalimbali waliohudhuria kikao. Tuseme asitokee mwanachama yoyote au mpenzi yoyote akakata tiketi, mechi haipo. Lakini lingine tunatahadharisha vyombo vya usalama, kwa sababu huu unaonekana mchezo mchafu uliopangwa. Asije ikaonekana mtu kavaa jezi ya Yanga kwa sababu mwanachama wa Yanga. Wanachama wa Yanga hawatakuwepo wala wapenzi wa Yanga katika mechi hiyo inaongelewa hawatahusika. Na uliokuwa mikoani msisumbuke kuja Dar es Salaam, msikate tiketi. Kwanza mjue pesa zenu mlizokata mwanzo zinaenda wapi, lazima tujue. Lakini pili, haya tukiacha yaendelee, vurugu zote za nchi huwa zinaanzia kwenye midomo ya watu. Ieleweke, mwaka huu mwezi wa 10 tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa serikali. Tunahitaji kupata madiwani, tunahitaji kupata wabunge na kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga wakite fikra zao na mawazo yao kuona katika maeneo yao husika nani anafaa kuwa diwani, nani anafaa kuwa mbunge, hatimaye tumpate rais wa nchi. Huu mjadala kwa kifupi nasema leo sasa tunafanya hitimisho.
Asitokee mtu yoyote au msisikie kitu chochote kwenye mitandao tukatupia hizi habari hazina mashiko, ni uzushi. Niwaombe basi nyinyi waandishi, ili jambo mlifafanue, lakini pia na nyinyi mnapoambiwa jaribuni kuhoji, na bahati nzuri hizi hoja mbili hizi zitoka na hoja nyinyi mkazijenge hoja, tujue kwanza. Hata mtu anapoumwa unampeleka hospitali, daktari anapofanya uchunguzi, hatimaye mnapata majibu kwamba mgonjwa wako anasumbuliwa na kitu fulani. Hata kama imekufa atasema kifo chake kimesababishwa na ugonjwa fulani. Lakini leo tunaambiwa uchunguzi, leo unaambia Yanga atacheza, hii timu sio mali yao, hii Yanga ni klabu. Lakini pia na mwisho niwaambie hawa mashabiki ambao ni wana zamana ya serikali wasigeuze bunge ni chombo cha mzaha. Bunge ni chombo muhimu, ni baraza la kutunga sheria. Ina maana sheria za nchi zinaandaliwa pale. Wao wakitaka ushabiki wa mpira wakishoka pale wana vilabu vao. Hamisi ni Juma kwanza kafufue Muheza Shooting Star. Zungu hajachelewa, aje fufue timu mbili. Ashanti imekufa, Bongo FC imekufa. Yeye ni mtoto Ilala, aje afufue ili tuonane uwanjani, sio kupiga upatu bungeni. Hatutishiki, hatuogopi, tunaheshimu, tutatii. Narudia, hatutishiki, hatuogopi, tunaheshimu, tunatii sheria na taratibu za nchi, si vinginevyo. Yanga oye!
Timu yetu haiendi. Tusingependa chombo kingine chochote cha habari au wadau wengine wowote wa habari wakatumia fursa ya kuitumia klabu yetu, wakatumia fursa ya kuitumia logo yetu, wakatumia fursa ya kuwatumia wanachama wetu kwenye kuitangaza mechi ya tarehe 15. Zaidi ya hapo watatutaka ubaya, kwa sababu hatutokubaliana na hiki wanachokifanya. Kwa hiyo tumewarai katika lugha nyepesi kabisa, kama waelewa waelewe, lakini kama si waelewa tutawaelewesha nini maana ya kufuata taratibu na kutumia logo yetu au kutumia jina letu au wanachama wetu kinyume na utaratibu ambao sisi wenye klabu tumeutabanisha kwa umma. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kikubwa ambacho ni mazingatio ambayo sisi tumeyazungumza, kwa maana ya kwamba hakutokuwa na mwanachama yoyote tawini atakayefanya promotion au interview kuelekea mechi ya tarehe 15 bila yale yote yaliyoainishwa kwenye barua yetu ya tarehe 9 mwezi wa 3 yawe yamepatiwa majibu, na ili haki isimame na mpira uchezwe, kwamba hatutokubali kufanya jambo lolote la kimpira la dabi. Ili tuliliweka wazi, na ndio maana ligi mechi tumeshiriki tuna tarehe 18 kwa sababu lazima tarehe 15 16 timu isafiri kuelekea Mbeya. Tutakuja kuhitimisha ligi yetu tarehe 22 dhidi ya Dodoma Jiji. Baada hapo tunakwenda kwenye fainali ya FA ambapo tutapangiwa uwanja na tarehe husika. Kwa hiyo wanayanga, tujipange katika hayo matukio matatu yaliyobaki mbele yetu. Tukio la tarehe 15 halitokuwa na mabadiliko kama yale tuliyoainisha kwenye barua hayajafanyiwa kazi abadan. Asanteni.
Waambie mashabiki na wanachama wapenzi na wetu wa Yanga wasijisumbue kuja Dar es Salaam, kwani mechi ya tarehe 15 haipo. Tumemwambia mtendaji mkuu wa klabu, awaambie maafisa wake asije akafanya mtu kikao chochote kinachohusu mechi ya tarehe 15. Na viongozi wa kamati ya utendaji walilianzisha wao, tukaliunga mkono sisi. Atakayethubutu kupeleka mechi timu yetu tarehe 15 uwanjani, mlango uko wazi. Hatutanii wala tufanye maigizo. Tuko tayari kwa adhabu yoyote watakaona inafaa kwetu. Kwa kiongozi anayeona kwamba tarehe 15 apeleke mechi, tunawaambia kuanzia injinia mpaka wa mwisho, mlango uko wazi, atuachie klabu yetu. Sasa ili ithibitishe kwamba haya si maneno yangu peke yangu kama mratibu, ni maneno ya wanayanga wote wa Dar es Salaam, viongozi wa matawi. Jamaa, tunacheza hatuchezi?
Ili tuwe na demokrasia nzuri, ili tuwe na demokrasia nzuri kwenye vikao vyetu. Kama kuna mwanahabari yoyote ambaye anataka kuuliza swali lolote kuhusu mechi ya dabi, tuko tayari. Kama kuna anayetaka kuuliza swali la tatu, yupo pale mbali kwa kutumia gharama zao kwenda kuisapoti timu yetu. Hakuna pointi yetu ya Yanga itakayonyang'anywa hata moja. Kama kamati ya utendaji walivyoeleza, tutaidai haki yetu kwa njia yoyote ile. Swala la
Mheshimiwa,
Yanga wewe huko nyuma tunaomba tulivu. Hakuna jibu, hakuna swala ambalo tujibu.
nadhani umeisoma hizo hoja mbili na umezielewa. Kwanza mwandishi, hizo hoja mbili umezielewa? Kabla sijakwenda kwenye ufafanuzi, umesoma vizuri? Ni hivi, hakuna hakimu anaotafuta kesi barabarani. Ili hakimu afanye kazi, kuna mtu atakayeleta mashtaka pale, na hakuna polisi anayomkamata mtu barabarani anapita njia. Lazima atatokea mtu asema bwana, yule mimi mtumia wangu na labi yake. Ndio tunachokitaka. Hoja hii ina maana inatakiwa kwa ilivyotoka na ijibiwe kwa maandishi. Moja, ijibiwe kwa viongozi wa Yanga, lakini viongozi wa Yanga pia wana hoja walizopeleka bodi ya ligi.